Maafisa wa kukabiliana na ugaidi waliwatia mbaroni raia watatu kutoka Venezuela tarehe 21 Julai mwaka huu walipoingia Kenya kupitia uwanja wa JKIA jijini Nairobi. Watatu hao, Salvador Javier Suarez, Jose Gregorio Camarico Castellano na Joel Gustavo Rodriguez Garcia, walipatikana na simu, vipatakilishi, kompyuta na vifaa kadhaa vya kuhifadhi na kutumia kubeba taarifa au data. Salvador Javier Suarez alikamatwa na simu aina ya iPhone 13 Max Pro iliyokuwa na mawasiliano ya siri baina yake na wahudumu fulani wa IEBC. Simu hiyo ilikuwa na taarifa kuu ya wahudumu waliokuwa wakiisaidia tume ya IEBC kuandaa mitambo yao kutoka kampuni za mawasiliano. Pia simu ilikuwa na kundi la WhatsApp ambapo lilikuwa na siri ya mawasiliano ya shughuli ya IEBC ya uchaguzi huo. Jose Gregorio Camarico Castellano alikamatwa na kipatakilishi ambacho kiliweza kudukua mitambo ya IEBC, yaani sava, kutoka maeneo tofauti au mbali na kulikokuwa na sava hiyo. Jamaa alianza kuingia kwa sava na mitambo ya IEBC kuanzia Machi mwaka huu. Mashine hiyo ilipatikana ikiwa na data ya IEBC, mtandao wa IEBC, vifaa vya KIEMS vya IEBC, taarifa ya vifaa vya KIEMS vitakapopelekwa, nambari za siri za kuingia kwa mitambo na mitandao ya IEBC na jinsi ya kuingia katika mifumo hiyo kutoka maeneo tofauti. Jamaa huyo alikuwa pia na diski ya kubeba data, yaani hard disk iliyokuwa na data muhimu kuhusu mitambo ya IEBC, mfumo wa uwasilishaji wa matokeo na data kuhusu jinsi IEBC ingeendesha uchaguzi huo. Watu hao walishirikiana na wahudumu watatu walioweza kuingia katika mitambo ya IEBC. Walikuwa Ronald Chamwada, Abdidahir Maalim na Oladime Dawodu. Naye Joel Gustavo Rodriguez Garcia alipatikana na simu na vifaa vingine ikiwemo tarakilishi na vipatakilishi. Polisi walimpata akiwa na taarifa ya mitambo ya IEBC katika vifaa hivyo, ila katika lugha ya Kihispania. Jose Gregorio Camarico Castellano alipatikana kuwa na uwezo wa kuingia katika mitambo ya IEBC kudukua ili kutoa, kuongeza au kuhitilafiana na data ya IEBC. Aidha, walioweza kudukua mitambo hiyo walikuwa watu 21, Wakenya wakiwa wawili na wengine wakiwa raia wa kigeni. Polisi sasa wanataka mitambo hiyo ya IEBC ili kuikagua na kubaini kilichokuwa kikiendelea. Franklin Wala, K24 Wikendi.